Maana sijaitumikia CCM na sijaishabikia CCM.
Ukajapo kuti kalevati ni kesh kesh.
Nimeamua nijiunge na CCM kwa sababu vitu ambavyo tulikuwa na wakati tunatembea Dar es Salaam si wapi tunaviona huko, lakini sasa hizi Kyela tunaviona. Kwa hiyo ni jambo la muhimu ambayo imenifanya kwamba nikiwa na miaka 30 na ngapi, lakini sijawahi tumikia CCM, lakini kuna vitu ambavyo mbunge wetu Kinanasi miaka 4 amefanya vitu ambavyo mpaka kwangu umenifikia umeme. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana sana sana. Kwa hiyo niombeni Kinanasi tuelewe jamani kwamba Kinanasi hajaja kwenye kampeni, lakini kwa hili niombeni wana Nyerere. Hatuoni sababu yoyote ile. Mimi ni boda boda mheshimiwa. Lakini sasa nilikuwa nasumbuka sana kufika mjini kupakia abiria, utashangaa ni mgonjwa, lakini sasa tunapita yani kwa amani kabisa. Kwa hiyo niombe kiongozi kwa hili nashukuru, na ndio kitu ambacho kimenifanya nijiunge na CCM.
Napenda nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa tawi la Nyerere. Nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa kata. Nichukue nafasi hii kushukuru serikali yetu ambayo inatulinda. Mimi ndo niliyesimama kumpinga Kinanasi asiwe mbunge. Mimi nalisimama nimpinge Mwakalile asiwe mbunge. Lakini Mungu katika majaliwa, baada ya kuona matunda ya Kinanasi diwani wangu, nikaona pakubwa na mwingi ameshaupiga. Nikimbishia nitakuwa mtumwa wa shetani. Nikaona nirudi jangwani niko kaa huko, hapana, nirudi hapa. Kwa naomba niseme kwamba nimesharudi kwenye chama pasipo shuruti ya mtu mwingine, kwa uwezo na kujiamini mimi. Asante.
Najua mnajua fika kwamba mimi nilikuwa ndo nguli wa Chadema kwenye kijiji hiki. Sijarudi kwa ajili ya msaada aliyotolewa mamangu. Najua mwenyekiti kata ya chama amesema awali. Kabla ya yote mimi nilikuja kuongea na viongozi ya chama cha CCM kwamba nataka kurudisha kadi ya Chadema, lakini bahati mbaya nilichoma kabla. Kikubwa sina mengi ya kusema. Nimerudi kwenye Chama cha Mapinduzi, tutakuwa pamoja kujenga nchi yetu. Sina mengi sana, nashukuru.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa TANU na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
wa TANU na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa Rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Rais na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nataka niwaambie Kyela na bahati sana. Kyela na bahati na Samia. Samia sio kwamba anaipenda tu Kyela, ana mahaba na Kyela. Sisi tunachotakiwa kufanya ni kumlipa. Tutakachomlipa ni tarehe 25 mwezi wa 10 kumpa kura nyingi sana. Sijaja kupiga kampeni, lakini ninawaambia hivi ninavyozungumza, Kyela ilikuwa na kituo cha afya kimoja tu. Nilipoenda kumpigia magoti, hivi ninavyozungumza, atakapomaliza muda wetu wa miaka 5 tutakuwa na vituo vya afya 7. Vituo vya afya, alafu kuna mtu anajisikia tu anakuja anasema CCM haijafanya kitu, wakati mbunge wenu ninaleta vituo vya afya 7 ndani ya miaka 5, wakati tulikuwa na kituo cha afya kimoja tu. Tunaenda kujenga lami Kyela, panaonekana napo ni sehemu ambayo ni kimbilio, ni mjini. Sasa hivi hakuna kukunja suruali kutembea pale mjini. Leo umeme unakuja Nyerere, alafu mtu anasema hakuna kilichofanyika. Kuna watu nitawakumbusha, labda wapo watoto wengi sana hapo. Mimi ninakumbuka zamani baiskeli alikuwa anakuwa nayo balozi tu, na mabalozi walikuwa wachache. Redio ya mkulima alikuwa anakuwa nayo balozi tu, aje kupelekea taarifa kwa balozi. Pikipiki alikuwa anakuwa nayo padri. Watoto hamjui haya, mnafikiri tumefika hapa yani imetokea. Hapana, tumetoka mbali. Umeme mnaoona huo swala hazikuwepo. Kuna watu hapa hawajui maana ya koroboi hapa. Ubutambi bakamanya kuti butambi pindufiki. Hawajui. Ndugu zangu, tulikotoka ni mbali.
Mpaka tulipofika hapa, tukishukuru Chama cha Mapinduzi. Ni hatua kubwa sana. Akija mtu akisema CCM haijafanya kitu, hebu msikilize vizuri. Leo tumejenga jengo pale la mama na mtoto, kina mama wanaenda kujifungua pale mjini, sehemu nzuri tena bure. Leo nataka niwaambie huku tuna ambulance, nimeileta mimi ambulance. Nimemwomba Samia kwamba kuanzia Bujonde mpaka tunafika wapi? Tunafika Ngonga mpaka Kasumulu, tuna ambulance ya kwetu ambayo itatubeba iwe mchana iwe usiku.